Atanipatia ulimwengu huu. Sijui wewe umepata kauli gani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kila mtu ana siku zake zile amepatiwa katika ulimwengu huu. Amen. Na inaweza kufika any time, kwa maana siku na maisha na siku ni Mungu anapeana. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya mwanadamu iko katika mikono ya Mungu, sio kile uko nacho, sio vile unafanya. Hapana, ni Mungu. Hata kuona siku ya leo, hata hapa tumefika ni Mungu, hata sisi kukuja hivi ni Mungu. Amen.
Yes.
Kwa hivyo Mungu huyu tunayeongea kuhusu yeye ako na uwezo. Kwa hivyo wapendwa wa mahala hapa, ni vizuri kama hujaokoka, okoka, mkubali Yesu, patiana maisha yako kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana huyu Yesu tunayeongea kuhusu yeye anatenda, na kila mahali alienda alitenda mema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa wa maeneo haya, tuna furaha, tumekuja, ninaona mko wazima, mko buheri wa afya, na ujue ya kwamba vile Mungu amekuweka, hajakuweka kwa ajili yako, amekuweka ili uweze kumtukuza, ili uweze kumuinua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, ni vizuri tuelewe.
Yes.
Amen. Ni vizuri utumie wakati wako mzuri.
Amen.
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 Kwa maana hujui kesho. Kwa hivyo nataka kuongea neno katika kitabu cha Yohana 3.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nataka kuongea kuhusu mtu mmoja. Amen.
Amina.
Akashangazwa na Yesu, akashindwa mambo ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana alimusikia na yeye kulingana na masomo yake, kulingana na vile alikuwa, yeye hakuwa anaona kama Yesu anaweza kufanya mambo hayo, kwa maana Yesu hakuna mtu aliyemwelewa.
Amina. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Mambo yale alitenda, alitenda mambo makuu, akashangaza wengi.
Amina. Yes.
Even today, hata siku ya leo angali anatenda. Ukimkubali uandamane na yeye, Yesu asifiwe.
Yes. Oh.
Lakini kati yao kuna wale waliomwamini, kuna wale waliomsadiki. Bwana Yesu asifiwe, wakakubali neno lake. Amen. Hata kama walikuwa wanampinga, hata kama walikuwa wanamuinukia, wakasema hapana, huyu ni mtu tofauti, lazima tumusikize. Amen, tuelewe maneno yake. Biblia inasema hivi: basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimujia usiku akamwambia, Rabii, twajua kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi.
Yes.
Mtu mmoja jina lake Nikodemo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkuu wa Wayahudi. Amen.
Aha.
Hakuwa mtu mchache vile unafikiria, alikuwa mtu mkuu, alikuwa mtu mkubwa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna mahali alikuwa amesimamia, kwa maana ukisikia mtu akiitwa mkuu, huyo ni mtu alikuwa amesimamia idara fulani.
Amina.
Amen. Na akasema ya kwamba hapana, kulingana vile nasikia Yesu, ni lazima nimuelewe, ni lazima aniambie maneno haya.
Yes.
Akamwendea usiku, kwa maana aliogopa wale wengine. Siku ya leo kuna watu wanaogopa hata kumkiri Yesu, lakini wacha nikuambie, Biblia inasema ya kwamba usipomkiri hapa duniani, hata mbinguni hata kukiri. Kwa hivyo wapendwa, usiogope mwanadamu, ule anaweza tu kumaliza mwili na hata asiweze kuimaliza roho.
Yes.
Biblia inasema ya kwamba jamaa huyu alikuwa mkuu, akamwendea Yesu usiku.
Aha.
Alikuwa anajificha ficha, kwa maana hakuwa anaelewa, alikuwa anaogopa. Wewe unaogopa, wewe mtu, wewe mzee.
Oh.
Biblia inasema ya kwamba akamuuliza ya kwamba Rabii, wewe twajua wewe ni mtu mkubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo yale unatenda hakuna mtu awezaye kuyatenda, ishara zile unazitenda hakuna mwanadamu awaye yote awezaye kuzitenda, kwa maana tumekuona, tumekusikiza, tumekutazama, tumeona mambo yale umetenda.
Aha.
Na Biblia inasema ya kwamba Yesu Mwambia, amini amini, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Wapendwa wa maziwa, mtu asipozaliwa mara ya pili atauona ufalme wa mbinguni. Ukataana na mambo yale unafanya na biashara zile unafanya zile hazifurahishi Mungu, na vile unaenenda na bali unaingia ingia, wewe hautaona ufalme wa Mungu. Lazima ukubali kuzaliwa mara ya pili. Maana ya kuzaliwa mara ya pili ni kuokoka, ni kumkiri Yesu, ni kusema Yesu ni Bwana.
Haleluya.
Lazima useme Yesu ni Bwana, umkiri na mdomo yako. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba jamaa huyu yeye akasema ya kwamba ni lazima nitamwelewa Yesu. Akaanza kuuliza maswali maswali kama vile wewe unauliza, sasa nitafanya namna gani? Sikiliza vile Biblia inasema ya kwamba akasema hivi: mimi nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia kwa ufalme wa Mungu, kwa maana kilichozaliwa na mwili ni mwili na kilichozaliwa na Roho ni roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Watu wa maziwa, ni vizuri uweze kuelewa ya kwamba usipookoka, usipomkubali Yesu, ufalme wa Mungu hautauona. Bwana Yesu asifiwe. Hautaingia ufalme wa Mungu. Ni lazima ukubali kuachana na mambo yenu, kuachana na ukoo wenu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yale unafanya unasema hapana, nilikuta babu haya, babu wa babu wangu akifanya, kwa hivyo ni lazima tuiendeleze. Hapana, ni lazima uachane na haya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukuje kwa Yesu. Nikodemo alienda kwa Yesu usiku, kwa maana yeye alisikia mwito kuja ulimwengu huu kuinua. Alikuja ulimwengu huu ili wewe upate uzima. Ndiposa ukisoma hapa 16 inasema ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu akamtoa mwanawake wa pekee akafa pale msalabani, akasulubishwa, akakubali kuteswa kwa ajili yako wewe, ili awaye yote atakayemwamini asipotee. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema ya kwamba mimi ndimi njia, mimi ndimi uzima. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna atakayemwona Baba bila kupitia kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe usipomkubali Yesu, wewe hautamuona Mungu.